Nataka tujifunze kwa kina kitu ambacho kinaitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sasa sijui tutaandikaje. Yaani tunataka tujue damu ya Yesu ina maana gani. Mtu anaposema damu ya Yesu huwa anamaanisha nini? Haleluya. Sasa sijui tutaandikaje. Nisaidieni tuweke aje ndio ikae sawa sawa. Nini maana ya damu ya Yesu ama damu ya Yesu? Damu ya Yesu ina maana gani ama maana yake nini? Tuweke eje yani? Tutawekaje? Damu ya Yesu ni nini hapo? Tufanye hivyo. So andika kwamba damu ya Yesu ni nini? Damu ya Yesu ni nini? Acha tuweke kichwa cha ujumbe kama hicho. Ni part 1. Taenda ni mfululizo, ni ndefu. So damu ya Yesu ni nini? Wewe unaelewa kwenye jamii wa Kristo tulifundishwa kutumia damu ya Yesu, si ni kweli? Tumefundishwa miaka mingi kutumia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Unasikia? Tunajifunika kwa damu ya Yesu, tunakutakasa, tunajitakasa, tunafunika hata chakula, tunafunika hata safari. Mpaka bado unataka kusafiri, uko kwenye gari, unasema huyo driver ninamuondoa, ninaweka malaika pale, namfunika kwa, yani vitu vya ajabu. Gari nalifunika kwa damu ya Yesu. Na mwaka damu ya Yesu kwenye ardhi. Ifunje laana. So tutataka tujifunze kwa urefu sana, tuchambue zaidi kwa undani mpaka hitimisho letu tuweze kujua kwamba maandiko inaposema alitakasa patakatifu ama aliingia patakatifu patakatifu kwa damu yake, manake nini? Hiyo damu ilikuwa inamaanisha nini? Damu ya Yesu. Haleluya. Kama wewe uko hapa na bado tunaendelea kuomba tunajifunika kwa damu ya Yesu. Unasikia maombi kama yako? Unasikia watu wanaomba sana. Tuanze ibada. Baba, katika jina la Yesu tunafunika mkutano huu kwa damu ya Yesu. Inafaa itumike hivyo, ni matumizi yaliyo sahihi kusema unafunika ibada kwa damu ya Yesu na kuponya kwa damu ya Yesu. Ni sahihi kusema hivyo. Hii damu ya Yesu ina maana gani? Damu ya Yesu ni nini? Haleluya. Damu ya Yesu ni nini? Maana kama ukikuta mtu anasema najifunika, najitakasa kwa damu ya Yesu, maana yake hajawahi fundishwa kuhusu nini? Damu ya Yesu ni nini? Hajawahi fundishwa, ndio sababu. Na kama amefundishwa, kufundishwa kwa njia iliyo sahihi. Maana ukifundishwa vizuri, hakuna siku tunasikia unasema tunafunika chakula hiki kwa damu ya Yesu, tunakitakasa, tunatakasa safari zetu kwa damu ya Yesu. We, unless you ignorant kama uko hapo. Lakini kama wewe ni mtu wa kupokea, basi hiyo misemo ya kujifunika, kujitakasa, mpaka unasikia mtu anasema tunafunika hii nyumba yote, tunapaka damu ya Yesu kwenye mlango, kwenye madirisha, tunamwaga hata kwa matandiko, kwa blanketi, tunajifunika kila mahali, hata chini ya kitanda. Damu ya Yesu itawale kila mahali. Lakini cha kushangaza, huyo mtu aliyechukua huo mtu akisema haya mambo, anaenda kulala, akiamuka unasikia nimeota ndoto mbaya, nimenyongwa usiku. Sasa damu ya Yesu Kristo ilikuwa ya nini? Maana kama umejifunika, umejilinda, why sasa ina happen kwamba unaota ndoto mbaya? Shetani kapitia wapi? Ama ndoto mbaya zikatokea wapi? Ama tuseme ulinyongwa kupitia wapi? Ama huyo huyo tu aliyeomba hayo maombi, unasikia usiku, ushindwe, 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 ushindwe. Ananyongwa usiku, anakimbishwa usiku.
Alifunika.
Na alijifunika kwa damu ya Yesu. So ina maana kwamba hiyo damu ya Yesu Kristo inatumika kwa matumizi yasiyo sahihi. Haleluya. Maana damu ya Yesu Kristo iko specific kwa kasi yake. Je, ilifanya kasi yake? Ama inatumika leo kwa vile tunavyoitumia? So taka tuone kwa upana, tutachambua leo ikiwa ni part 1.
Tena ilikuwa ya kufunika.
Je, hiyo damu ya Yesu Kristo ilikuwa ya kufunika?
Baadhi ya maneno tutakayoona maandiko yanaposema damu yangu imwakikae. Nini maana ya damu kumwakika? Haleluya. Mambo kama hayo tutajifunza. So moja ya mambo makubwa yasiyoeleweka sawasawa katika jamii ya waamini ni damu ya Yesu. Haleluya. Moja ya mambo makubwa yasiyoeleweka sawasawa katika jamii ya waamini ni damu ya Yesu. Jambo hili damu ya Yesu halijaeleweka sawasawa katika jamii ya waamini. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu. Tumeanza na kusema kwamba moja ya mambo makubwa yasiyoeleweka sawasawa katika jamii ya waamini ni damu ya Yesu. Na tunaona kwamba tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Narudia, tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Haleluya. So uandike notes zako vizuri ili ufundishe mwingine. Na tukimaliza section ya leo tutaomba. Nafikiri kupitia somo hili kuna utakuwa zaidi na utasaidika zaidi pakubwa. Nafikiri tumeandika mpaka hapo.
Rudia.
Moja ya mambo makubwa yasiyoeleweka sawasawa katika jamii ya waamini ni damu ya Yesu. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye ibada ya waamini isiyo sahihi. So ukitafsiri vibaya maandiko, manake utasaa imani potofu na utasaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Na kama matumizi ya damu ya Yesu Kristo kwenye jamii ya waamini leo imejaa makosa, sio sahihi, si sawa. Uko sawa hapo? Umeandika eh? Sasa umeandika.
Sijamalizia. Rudia tena.
Moja ya mambo makubwa yasiyoeleweka sawasawa katika jamii ya waamini ni damu ya Yesu. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Na ibada ya waamini isiyo sahihi. Imani potofu. Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu. Husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Kufikia hapo tumeandika? Wote tumeandika, wale tumeandika? Umeandika? Umeandika? Umeandikaje?
Nimeanzia
Eh?
tafsiri mbaya. Nimeanzia hapo.
Wewe umeanzia hapo.
Hapo kwa tafsiri.
Tafsiri mbaya ya maandiko husaa imani potofu, husaa matumikio yenye makosa katika kanisa la mahali na ibada ya waamini isiyo sahihi. Hapo umekubaliana? Ni kweli hicho kinaweza kinatendekanga hivyo? Si ni mambo huwa inatendeka kabisa. So tumesema moja ya mambo makubwa yasiyoeleweka sawasawa katika jamii ya waamini nini? Damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu chafundishwa sahihi katika kanisa la mahali. Ndio unaona ukisikia kanisa linasema tunajifunika, tunakulaani kwa damu ya Yesu, tunakusukumia, oh sijui nini na mambo mengi, tunafunja laana kwa damu ya Yesu na mambo kama haya. Hao watu hawajafundishwa vizuri. So watakuwa wanaamini vibaya, na ndio sababu wanasema mambo ya ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Maandiko hayapaswi kudhaniwa, maandiko hayapaswi kudhaniwa. Kudhani, unadhani eh? Ninadhani kwamba inaweza kuwa inamaanisha hivi. Maandiko hayapaswi kudhaniwa. Nafikiri nimeshaifundisha hiyo. Maandiko hayapaswi kudhaniwa, bali kuchunguzwa Ili kupata maana yake halisi, maandiko hayapaswi kudhaniwa bali kuchunguzwa ili kupata maana yake halisi. Maandiko hayapaswi kudhaniwa bali kuchunguzwa ili kupata maana yake halisi, kwa kuwa hayatakuwa na maana tofauti leo na ile iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa kuwa hayatakuwa na maana tofauti leo na ile iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Maandiko hayapaswi kudhaniwa bali kuchunguzwa ili kupata maana yake halisi, kwa kuwa hayatakuwa na maana tofauti leo na ile iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Hiyo ndio msingi tunaweka kwanza, ndio tujifunze, yani tuendelee mbele. Ukishika mambo haya itakusaidia sana. Maandiko hayapaswi kudhaniwa bali kuchunguzwa ili kupata maana yake halisi, kwa kuwa hayatakuwa na maana tofauti leo na ile iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. So maandiko hayawezi kuwa na maana tofauti leo. Haleluya. So aliyeandika alikuwa amekusudia jambo fulani. So wewe huwezi badilisha hilo. Huwezi badilisha hilo wazo. Maandiko hayapaswi kufanya nini? Kudhaniwa bali kuchunguzwa. Maandiko yanafaa ichunguzwe ili kupata maana yake halisi, kwa kuwa hayatakuwa na maana tofauti leo na ile iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. We, kufikia hapo imeandika wote. Katika tafsiri za maandiko ya Biblia ni muhimu. Katika tafsiri za maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa katika tafsiri za maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa hebu nikumbushe, niseme kitu chenye nimekuwa nikikumbuka leo kabla sijamalizia. Nilikuwa nakumbuka kitu hiki kwamba wakati mwingine nachukua muda mrefu kwa fundisho kwa sababu namna tunavyoandika. Haleluya. Na ninapoona mtu anapitia kuandika, inanibidi nirudie na kurudia ili andike vizuri. Haleluya. Kama hatutakuwa tunaandika mfano fundisho, hata huwezi shindia kwa fundisho, si ni kweli? Umemaliza fundisho. Kwa sababu kama uandiki, wewe una akili ya kushika tu. Sawa, kwa nini nirudie rudia wakati ambapo narudia? Kwa sababu unabidia kuandika. Kama huna bidii ya kuandika, so sina haja ya kurudia, kwa sababu sasa hata nirudie nifanyeje, na wakati ambapo ujue shida ni kwamba huwezi shika mambo mengi kwenye akili yako, ndio sababu ya kuandika. Huwezi ukashika vitu vyote. Ili soma, hebu tumalize lote alafu niambie kwamba unaweza enda ukaelezea mtu SPCD. Utapita utashika tu moja ama mbili. Lakini ukiandika inakusaidia kufanyaje? Unaweza ukaeleza, maana utasoma na kusoma na kusoma, itaendelea kukaa na utakuwa na ushahidi wa kutosha kwa hicho unachokisema, maana kiko mpaka kimeandikwa. Haleluya. So huwa sipendi kukimbia kwa sababu ya wanaoandika. So tumesema katika tafsiri za maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa maandiko yameandikwa kwa lugha za wanadamu. Katika tafsiri za maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa maandiko yameandikwa kwa lugha za wanadamu. Maandiko hayajaandikwa kwa lugha za mbinguni, ni lugha za wanadamu. Mambo ambayo yameandikwa ni mambo ambayo yani ametumia lugha ya kueleweka kwa wanadamu. Haleluya. So hajatumia niliona, sijafuatilia hapo mahali sana, lakini niliona nabii mmoja ambaye amekufa, alikufa wa huko Nigeria. Kuna nabii fulani alikufa. So niliona kwenye YouTube lakini sijafuatilia kusikiza. Wameandika hapo kwamba huyu nabii anatembea katika sijui supernatural, sijui what.
Anaandika lugha. Akumbe umeiona? Ameandika ndimi hiyo, ndimi. Ameandika. Sasa sijaisikiza by the way, lakini niliyosoma tu nikaiona. Lakini nina maswali kwa sababu unaweza mitume hawajawahi sema, hata hao mitume hawajawahi andika lugha. Si ni kweli?
Hakuna karama ya kuandika lugha.
Hata hakuna karama ya kuandika lugha. Ati sasa yeye anaandika, sisi sijaisikia. Lakini nilisoma tu. So inamaanisha naandika lugha alafu mimi wewe huwezi isoma. Mimi nasoma naelewa kile nimeandika. Yaani nimekaa mpaka nikashangaa hii.
Alafu anatafsiri.
Anaandika
Wacha kutafsiri, anaandika lugha.
Anatafsiri
akiongea,
Akiongea, yani vile unaongeanga unaandika haya maneno, uandiki tafsiri.
hiyo hiyo lugha hiyo.
Hiyo.
anaandika tu symbols zingine tu kwa ubao.
So unajua unaandika vitu ambavyo hata havieleweki, unaandika unasema umeandika lugha. So sijajua hiyo alitoa wapi bana. Na maandiko haijasema hata mitume hawakuandika. Haleluya. Maana maandiko yanasema lugha, hiyo lugha ni gift, eh? Imekuja as a gift. Ni tumepewa kama gift, eh? Ni zawadi. So anayenena kwa lugha maanake ameamini katika ufufuo wa Kristo, kufa na kufufuka kwake. Maanake ni muamini. So uliambiwa unanena, maanake unapewa, you speak it. Lakini wewe si andika. Unajua hii mambo tunafanyanga hivi ati inafika mahali unasikia kwamba huyu mhubiri ni mkubwa sana kwa uhubiri wote duniani mpaka anaandika lugha. Lakini hatuna shida na kuwa mkubwa, lakini shida yetu akatumia maandiko kani? Maana mitume ambao tunajifunza kwao hawakuandika. So yeye ni zaidi ya mitume.
Kuna wakati huo mjadala ulikuwa Facebook, I think ni last year. Ulikuwa Facebook. So kuna wale watu wa especially watu wa neema, so unaona anaandika tongues. Yani kama ile yenye unaongea, ingawaje hatumii symbols, ile tu letters za kawaida. So alikuwa anaiandika kwa nini, so ikabidi wale walimu sasa wakuje kuaddress hiyo issue. Wakasema lugha sio ya kuandika, ni kusema.
Lugha ni ya kusema na kutoa fasiri. Haleluya. So hii ya kuandika imenishangaza kidogo. So katika tafsiri ya maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa maandiko yameandikwa kwa lugha za wanadamu, na kwamba Biblia ni fasihi, fasihi maanake literature, fasihi. Na kwamba Biblia ni fasihi, literature, ni fasihi. Na hivyo acha nirudie. Katika fasiri ya maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa maandiko yameandikwa kwa lugha za wanadamu na kwamba Biblia ni fasihi, literature. Na hivyo kufanya kuwa na umuhimu wa kuzingatia kanuni zote zinazotawala fasihi ili kupata kuelewa ujumbe wake. Na hivyo kufanya kuwa na umuhimu wa kuzingatia kanuni zote zilizotawala fasihi ili kupata kuelewa ujumbe wake. Biblia ni fasihi. Yaani nasema kwamba Biblia ni kwamba katika fasiri za maandiko ya Biblia ni muhimu kukumbuka kuwa maandiko yameandikwa kwa lugha za wanadamu na kwamba Biblia ni fasihi. Biblia ni fasihi, yani Biblia imeandikwa kwa ajili ya kufasiri, lazima ifasiriwe na hivyo kufanya kuwa na umuhimu wa kuzingatia kanuni zote zinazotawala fasihi ili kupata kuelewa ujumbe wake. So lazima utumie kanuni zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya wewe kupata maana ya kile ambacho kimeandikwa. Nasema kwamba na hivyo kufanya kuwa na umuhimu wa kuzingatia kanuni zote zilizotawala fasihi ili kupata kuelewa ujumbe wake. Lazima utumie kanuni ambazo zimewekwa kwa ajili ya kupata ujumbe uliomo kwenye maandiko. Na hivyo kufanya kuwa na umuhimu. So umuhimu wa kuzingatia kanuni zote zilizotawala fasihi ili kupata kuelewa ujumbe wake. Yes. So katika maandiko ya Biblia, lugha ya picha, katika maandiko ya Biblia, yani kuna lugha ya picha Katika maandiko ya Biblia kuna lugha ya picha, kuna mithali, kuna mifano, kuna kitu kinaitwa nahau, na pia kuna kutia chumvi na kadhalika. Haya si yote, nimetaja baadhi yake. Katika maandiko ya Biblia kuna lugha ya picha, kuna mithali, kuna mifano, kuna nahau na kuna kutia chumvi pia na kadhalika na kadhalika. So lazima uzingatie. Kuna lugha za picha katika maandiko. Lugha ya picha maanake si kitu chenyewe, si kitu halisi. Mithali si kitu halisi, mifano si kitu halisi. Kutia chumvi maanake si kitu chenyewe halisi. Unashawishi tu mtu na nahau. So pamoja na lugha ya kawaida zote zimetumika katika kuwasilisha ujumbe. Pamoja na lugha ya kawaida zote zimetumika katika kuwasilisha ujumbe. Pamoja na lugha ya kawaida zote zimetumika katika kuwasilisha ujumbe. Hizo zote nimetaja zimetumika kuwasilisha ujumbe. Kazi yake ni kuwasilisha ujumbe. Pamoja na lugha ya kawaida zote zimetumika katika kuwasilisha ujumbe. Matumizi ya maneno ya namna hiyo, matumizi ya maneno ya namna hiyo, lugha ya picha ama kawaida yataamua maana yake. Matumizi ya maneno ya namna hiyo, lugha ya picha ama kawaida yataamua maana yake. Matumizi ya maneno ya namna hiyo, lugha ya picha ama kawaida yataamua maana yake. Tunapata maana yake humo humo. Katika kujifunza damu ya Yesu ni muhimu kuzingatia jambo hilo. Katika kujifunza damu ya Yesu ni muhimu kuzingatia jambo hilo. Jambo gani? Hapo nyuma nafikia ni lugha siko sawa, picha na kadhalika na kadhalika. Katika kujifunza damu ya Yesu ni muhimu kuzingatia jambo hilo. Saiti pia ni muhimu kukumbuka kuwa waandishi wote wa Biblia wameandika ama kufundisha kutokea Musa. Saiti pia ni muhimu kukumbuka kuwa waandishi wote wa Biblia wameandika ama kufundisha kutokea Musa. Saiti pia ni muhimu kukumbuka, ni muhimu sana kukumbuka kuwa waandishi wote wa Biblia wameandika ama kufundisha kutokea Musa. So wote walioandika vitabu ukimtoa Musa, wote wameandika kutokea kwa kile Musa aliandika. Yaani vitabu vitano vya Musa ni msingi wa maandiko yote ya Biblia. Vitabu vitano vya Musa ni msingi wa maandiko yote ya Biblia. Kumbe Musa ameandika vitabu vitano. Vitabu vitano vya Musa ni msingi wa maandiko yote ya Biblia. So huwezi kwepa vitabu vitano. Huwezi kwepa vitabu vitano. Huwezi kwepa.